Ndugu yangu.
Kwa hiyo aliuza kila kitu.
Kila kitu ausa.
We.
Kenda sasa bilika huko kwenye nani sijui nini.
Yaani hawa watoto jamani.
Usa mpaka sufuria.
Pole.
Lakini mimi akili yangu kusema huyu ndio mimi nilikuwa nakataa kwa sababu najua tabia yake ni mbaya. Na mimi kwa sababu mtu wa maombi maombi, sitaki achukue mtoto wa watu aje aharibike. Bora nichukue mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni mtu msee, nimeona mambo mingi ndani ya dunia. Kwa hiyo nikaona mimi na wewe tunafiti.
Kwa utaweza kulea mimi na mimba yangu?
Hiyo mbona kazi ndogo.
Basi kama hivyo sawa, naomba uanze tu kama vitu inawezekana, niletee ndimu, utaweza kupika na
Mimi nakwambia kwa ikiingia tu ukikubali na hii maneno, mimi nitafua nguo, nitapiga deki, vyombo kwa mapishi sasa. Mama yangu msasi. Napigaga pale wamenipeleka mimi kwa mjumbe namba 10.
We.
Wakasema, bwana unatungusia nyumba. Kumbe ni viungo tu.
Hey.
Pua na kufa. Kila mtu akipita pale kwangu pua inasimama kama nani, exhaust hiyo.
Basi kama hivyo sawa. Jamani. Basi twende ndani ukaanze na kuniletea ndimu ndimu.
Twende. Haya haya. Taasia na ndimu.
Twende twende.
Haya. Ndimu nitakwenda kuchukua.
Ah, twende basi.
Hiyo ndimu mpaka wapi?
Na unywe juisi basi.
Sasa unajua nimechanganyikiwa mama.
Uanze kunenepa.
Mpe mwanangu, mpe, mpe. Mpe. Mwenyekiti changamsha. Mpe, mpe, mpe. Oya mwanangu tunaisha. Washikaji hamji tena mnunue vingine. Mwenyekiti turudi tena. Shikamoo.
Habari za kazi.
Njema tu kama unavyoziona.
Unaendeleaje?
Zimwi.
Habari?
Ya njema.
Zimwi. Hebu simamisha mara moja.
Habari yako?
Ndio. Ah, salama tu, kwa imara lakini.
Habari za kazi?
Ah, tunashukuru Mungu bwana.
Naona mnakuwa kula sana ng'ande, ndio maana biashara mpaka sasa hivi imelalalala. Magari hayajaingia mengi, lakini gari mpaka sasa hivi vipi?
Yaani mimi ninasimamia vizuri tu.
Ng'ande imezidi sana.
Sasa huyu anaitwa Jeff. Ni kijana wetu hapa mpambanaji. Huyu hapa anaitwa Zimwi. Ni kijana wetu mpya, askari wetu mpya. Zimwi huyu ni dada yangu Leila ambaye nilikwambiaga.
Ah, ndo Leila huyo. He! Sawa, nimeona. Mimi nasema bila kuwa na wasiwasi, mambo yatakwenda vizuri.
Muwe makini na biashara.
Ndio, ndio.
Msiendelee sana ng'ande. Si mmenielewa? Biashara hivi viazi ni vya mvua. Mnazidisha ng'ande mpaka sasa hivi biashara bado haijaisha. Huyu hapa wewe, vipi biashara inaendaje?
Ndo kama unavyoiona bwana.
Hao wote ni wapya, wewe wa zamani. Nini tena? Mbona sasa hivi mpaka sasa hivi biashara bado?
Hali yenyewe ya kibiashara ndio kidogo imepanda.
Wala haina shida dadangu.
Okay, haina shida, mimi nitakuwa ofisini. Naomba niletee ndimu, udongo na maji haraka sana.
Ndimu, udongo na maji.
Ehe, sitaki uchelewe.
Ngoja niandike nisisahau. Siwezi nikasahau.
Nahitaji sasa hivi.
Mimi chawa dada. Katika uchawa tu we. Nani ananifikia?
Nitakuwa ofisini.
Ndio au nitaimba, ndimu udongo na maji, ndimu udongo na maji.
Sawa, haina shida. Haya, okay, take it. Na haraka sana.
Ndimu udongo na maji haraka sana, ndimu udongo na
Sawa sawa.
Haraka eh?
maji haraka sana, ndimu udongo na maji haraka sana.
Haya haya dada Laila.
Endelea na kazi.
Ndio ndio.
Baadaye tuongee kidogo na. Haya poa sio.
Mpishe hiyo sasa.
Tupo.
Hiyo mpishe.
Ili hapa. Haya. Oya mzuri hapo, mzuri hapo mwanangu. Mzuri. Mpakilie na ile hapa lingine. Anapakia mbili.
Vipi biashara sasa hivi zinaendaje dada?
Ziko vizuri.
Aise, yaani biashara inaoza. Au dogo ananifanyia ujanja ujanja zake huyu. Analetea chati mara mpaka 2000 viazi. Mpaka 1000 viazi jamani kweli?
Sasa vinauzwa.
Au hii mimba imeleta matatizo matatizo mengine mikosi. Ah, so hii baraka hii. Sasa mimi naomba msaada kitu kimoja. Maana udogo simwamini sana sasa hivi. Ninachokiomba ufuatilie. Wewe unanipigia simu ya kiumbea umbea kidogo. Tafadhali nakuomba.
Niwe shushushu.
Shushushu wangu, inaita maana nyingine shushushu wangu. Yaani huyu mtoto kashaona kwamba mimi mjamzito, kwa hiyo anatumia ile ile njia ya kuniadhibu mimi dada yake. Anajua, si unajua baada ya kipindi kirefu ile mambo yangu ku wanaume wawili nini, mami na nani yake yale kuachana nao, kwa sababu kashakuwa kama ni adhabu fulani.
Kwa mimi shida yangu uwe shushushu wangu. Kila kitu nacho naomba unipigie simu. Kila gari ikija bei unipigie simu. Maana huwa anapenda sana ng'ande. Na unajua biashara sasa ilivyokuwa inakata. Maana kwa tunalipa ushuru Mbeya, huku tena ushuru tena manispaa. Maana tena tunaambiwa Rumbesa, tunapata tena hela ya Rumbesa. Viatu unakuja maana siku tunauza hadi 2000 na chati ya 2000 jana. Junia 10 nimeuza kwa shilingi 20,000.
Hasa huo ushoshosho kwamba huna imani na wauzaji wako au?
Ah, huyu mtoto yule sasa mdogo wangu huyu ananiadhibu, naona chati ya 2000 viazi 2000.
Sasa chati ya 2000 wewe si unakuwa huko nyumbani.
Sasa viazi tena vinauzwa 2000 vilivyoza.
Wewe biashara unapoileta unakuwa unaiona.
Ah, ndio hilo sasa. Utaonaje?
Unatakiwa uangalie kwanza biashara imekuja ni nzuri. Ukishajua kwamba ni nzuri ndio unajua sasa chati iliyokuja ni mbaya au ni sawa. Ukileta viazi vimeoza unategemea atauza 50,000. Si atauza 2000. Wewe unafikiri anakuwa anapenda kuuza 2000?
Sasa hapo mimi nachotaka wewe ushushu wangu.
Ushushushu sasa kwa viazi vilivyooza sitaweza.
Afu hizi simu hizi. Yaani wewe shushushu, yaani uangalie hii gari ikiwa nzima, ikiwa viazi 40,000 unanipigia bwana mdogo viazi 40,000. Akienda chati yake anikome. Ah, mdogo wangu.
Mm.
Nimekaa hapa nimefikiria fikiria ile swala lako lile.
Mm.
Nimekubaliana nalo. Kwa hiyo yule rafiki yako mlete.
Ah.
Ila sasa kuna masharti yangu. Kama atakubali masharti yangu basi huyo shemeji yako imepita hiyo. Imeisha hiyo.
Ah,
Nimemfurahisha mdogo wangu, sina neno. Au unasemaje mdogo wangu?
ah. Ah, kiukweli nimefurahi.
Kitu mfurahishe ndugu huyo.
Ah, binafsi nimefurahi sana. Na labda nikwambie kitu kimoja dadangu, hiyo ndo maana ya kuwa mshauriwa. Maana ya kuwa mshauriwa ni pale unapoambiwa jambo alafu unalifanyia kazi. Hata mimi mshauri wako napata nafuu, napata afueni, nafurahi, na enjoy, nasema yes, this is my sister, she loving me.
Umeanza mambo Kiingereza vyako.
Huyu dadangu ananisikiliza mimi. Loving ni kusikilizwa. Huyu dadangu ananisikiliza mimi. Loving kupendwa. Huyu dadangu ananipenda mimi. Kwa ndo napata moyo kwa design hiyo. Na labda nikutoe hofu, yule jamaa kama ulivyomuona ni mpole, msikivu, mnyenyekevu, mtulivu, ana hekima, busara zimejaa ndani yake. Na katika swala la uvumilivu, hapo umezungumzia swala la uvumilivu, nikutoe hofu. Waarabu wanasema manta hofu. Jamaa yeye historia yake kiufupi, ana ukoo wao ni huu ukoo wa kinabii. Yule nabii ambaye alikufa akafufuka. Wakamtesa sana. Unamwona yule nabii alivyovumilia zile shida za mateso za wale watesi walivyokuwa wanamtesa. Na yeye yule jamaa anavumilia vitu vingi. Dada, yule jamaa huwezi amini, pale sokoni, pale kokoto pale. Yaani huwa anamsaidiaga hata Mangala gari yake linapokuja. Ali anabeba viroba 15.
We. Ndio kwa pamoja?
15. Sande anabaki tu. Sande si ndo ajifaga mfanyakazi bora. Anakaaga tu pembeni anatoa macho tu Sande. Naambia Jumapili angalia wanaume wanavyomenyeka hapo.
Awe.
Katia viroba 10 dada.
Basi mdogo wangu hiyo imeisha hiyo.
Kwa hiyo ni mvumilivu.
Hata nikimwambia nilete kopo nimtemeteme na sio tena dadako tena. Lete udongo udongo hapa asibishe. Na hivyo vitu vyangu naona tu vimepita kwa sababu katoka kwenye ukoo wenyewe ule.
Sawa.
Hamna shida mdogo wangu, hiyo imepita hiyo.
Sawa.
Imepita hiyo.
Sawa dadangu.
Kwa hiyo vipi? Umefuatilia leseni? Ile ambayo nimekuagiza. Umefuatilia?
Leseni nimefuatilia, nilienda kule TCRA, lakini sijaelewa wao VETA wanaamuaje kwa sababu mara nyingi TANESCO umeme unakatika.
Sasa VETA tena leseni mdogo wangu, leseni. Leseni ya biashara ile. Wewe vipi? Na usiandike jina lako. Kama umekosa jina langu basi muandike mtoto wangu wa tumboni. Sawa?
Sawa.
Andika tu jina tu la mtoto wa tumboni.
Sawa.
Usinichefue.
Sikuchefui mimi.
Haya mdogo wangu kizuri zuri, kibonge bonge.
No. Dada, kama tulivyozungumza kwamba kuna ugeni nitauleta na uzuri ukanipa go ahead kwamba mlete. Na ugeni wenyewe si mwingine ni huyu bwana Zimwi. Nadhani unamfahamu, ni mpambanaji wetu pale akishirikiana na vijana wenzie Jumapili. Huyu bwana ni mwaminifu tofauti na kina Jumapili, bwana Sande. Bwana Sande ni mzee wa ng'ande, napiga sana ng'ande yule bwana mpaka nikamwambia bwana nitakupeleka pabaya. Kwa hiyo huyu ni mwaminifu, ni mcheshi, mpambanaji. Kiukweli mimi binafsi alinivutia sana. Na nikaona dadangu hapa tuko wenyewe nyumba nzima mpaka majirani wanaanza Shukushuku sasa hii inakuwaje na dadake hajaolewa hivi na hivi. Mimba watu wanaanza kuidisi hadi mimba. Kuonekana kama kuna namna yoyote, lakini nikajaribu kutafakari, nikaona huyu bwana anafaa kuwa wewe mume wako.
No.
Na uzuri nikamgusia, yeye hana neno, na wewe nikakugusia ukasema unahitaji kumuona, mtu wenyewe ni huyu. Huyu bwana ni mwaminifu sana. Kama nilivyokuambia hapo awali, yeye ni ukoo wa yule nabii ambaye alikufa akafufuka. Ni mwaminifu na ni mvumiliaji, anabeba sana viazi huyu. Siku nyingine huwa kama lori linaleta matatizo, huwa yeye analiinua kwa mbele, anamwaga tu vile viroba. Hana matatizo huyu bwana.
We.
Ana nguvu huyu. Samson wa Delila, kwani ukimwangalia vitu vingine tusiviongee sana tukafichua mambo mengine. Ana nguvu sana. Zimwi ndo dadangu.
Aha.
Ndo mkeo mtarajiwa huyu.
Sawa sawa.
Sawa mdogo wangu, nimekusikia. Asante mdogo wangu. Bwana Zimwi eh?
Ndio.
Sawa. Mimi kweli nilikuwa nahitaji wewe uje hapa, lakini sasa bahati nzuri au mbaya nimeshampata mtu tayari. Nimempata, yuko ndani shemeji yako. Nimempata. Mbona ninajeoji vipi? Mbona unajiongelesha ongelesha mwenyewe? Nimempata yuko ndani shemeji yako. Kwa hiyo Zimwi huyu yuko ndani ya shemeji yako tayari.
Utampataje wakati mimi hujanishauri?
Unaolewa wewe au unaolewa mimi au mimi naoa mimi?
Mimi ndo tulikubaliana kwamba mimi ndo mshauri wako.
Unatoa wewe au unatoa mimi? Wewe dogo, wewe.
Kutoa mahali mimi si ndo msimamizi.
Koma wewe.
Sasa
Unaenda wewe chumbani au unaenda mimi chumbani?
Chumbani kwako mimi sinaingia kila siku jamani.
Kwa hiyo na wanaume unaenda nao wewe au unaenda nao mimi wa wanaume?
bwana nani?
Dada unanivunjia heshima lakini.
We, na wewe unanivunjia heshima dada yako.
Mimi nasema kitu kimoja kwanza, wala sigombane. Kwanza mlikuwa muniulize mimi hapa. Bwana jambo kinachotakiwa hapa kuna hivi mshana bwana. Lakini kwa mimi haya yote tuliongea hapa, mimi nimekubali kuwa wawili.
Sasa.
Mimi nimekubali.
Allahu Akbar. Imba tukusaidie kucheza. Hivyo
Ndugu
mwanangu, njaa zitakuua wewe. Hivi nakwambia haki ya Mungu.
ana fursa haziji mara mbili, fursa mara moja tu.
Na
Wewe njaa zitakuua. Mimi nakupigania wewe, naona nisaliti.
Sasa umesikia nikwambie? Kwa hili swala la njaa alolileta sikuanza mimi. Mshajipata bwana. Alianza Michael Jackson, akaja huyu Van Damme, na ulimwengu mzima ulikuja na njaa, wote wakaniletea mimi njaa yenyewe. Na mimi nikasema haina haja, na nyinyi kidogo chukueni njaa, tukabaki nayo mimi hapa. Sasa leo njaa ni jambo la kawaida kwangu.
Sasa mimi nasemaje? Mimi nasemaje? Nyinyi wawili nyinyi. Sitaki kuvumilia ujinga nyinyi wawili. Haki ya Mungu nawaambia. Sitaki kuvumilia ujinga.
shika wewe, shika na wewe.
Mshanchefua. Mshanchefua.
Mimi dadako. Chumbani wewe wewe, sawa eh? Wewe usiniletee mambo ya nani yako wewe, sawa? Unakula kwangu, unakula, unavisho kwangu, biashara za kwangu, shida iko wapi? Tulia wewe.
Nasemaje? Ndani siendi ndi msileti.
Utaleta.
Haki ya Mungu kama kunifunga mtanifunga.
Wewe. Mkaje ndimu hapa na
Hapa hakuna cha ndoa, kuna nini? Na wewe njaa itakuua.
utaleta bwana, nenda kalete bwana.
Mimi naongea ukweli kabisa, nawaambia ni ukweli.
Kalete.
Wewe njaa itakuua wewe. Wewe njaa itakuua.
Shika na kalete mtu.
Hapa ndoa hakuna hapa. Haki ya Mungu nawaambia, haki ya Mungu dada nakwambia, hapa ndoa hakuna.
No.
Muone mdogo wako, muone mdogo wako akia Mungu walai. Mdogo wako kwa mfumo anaofanya kama Fatuma Mcharuko.
Acha.
Leila, nikwambie kitu kimoja, mifumo ya kina hawa na kila kitu ninachokwambia, mifumo ya kina Fatuma Mcharuko. Huyu mara kuna huyu, mara kuna huyu, mifumo ya kina Fatuma Mcharuko. Kwa sababu mifumo hii ninayokuambia vile vile. Hawa wakienda Magomeni au Sinza au kwa hapa nyuma msikiti kwa huku ndani kidogo huko, utamkuta yeye yuko pembeni kwa hapo na mama yake, na yeye kwa huku anapika vitumbua, huku anaimba taarabu. Tena za zamani kabisa unasikia anaimba mikono amekaa hapa.
We.
Kinyangunya, kinyangunya usiseme na watu. Ndo hawa. Alafu unamuona laini huyo? Laini kabisa. Jamani mkono wako laini. Mkono wako laini haki ya Mungu. Sasa msikie nikwambie kitu kimoja.
Wanipa raha wewe.
Piga kelele kwa Raila wake. Wewe.
Wewe. We.
Nirudie tena kwa majirani nao wasikie vile vile. Piga kelele kwa Raila wake.
We.
Wewe. Twende ndani. Twende ndani.
Mara hii.
Twende ndani.
Aya.
Kwani wewe mtu wa kazi?
Ah, mtu wa kazi twende ndani.
Na simu yangu.
Wala ina shida.
Hii simu yangu.
Zote zote shazoea mimi kufanya kazi.
Udongo uandae na ndimu eh?
Haina shida, siku chumbani pale.
Na mchanga kidogo. Ah, chumba chenyewe nakijua.
Haina shida. Nitajielekeza tu huko huko.
Kulia yuko mwenzio, wewe ingia kushoto.
Haina shida.
Sawa.
Kama mtu nini?
Aisee, raha zenyewe ndo zenyewe ndo hizi. We. Mara huku aisee.
Ujue nini?
Napata raha kila siku mtoto wa kike. Acha tu nijilie zangu we. Na baba wawili. Haya mtoto wa kike sina shida. Oh. Haya. Itakuwa vinatosha leo, si ndio?
Hii inatosha.
Alafu nataka udongo mzuri ni upate.
Aha. Ah, sasa
Udongo utaupata, haina shida kama udongo ule
Wewe sio kazi yako. Sio zamu yako, zamu yake mzee udongo.
wewe anaongea na mimi, wewe kimbele mbele.
Ah, wewe utaniandalia nani? Supu weka limao, weka ndimu na kitunguu saumu. Basi.
basi haina shida.
Haya, wekeni dada. Habari yako dada? Safi, karibu.
Hii sina
Ah, sio hivi bwana, hawafanyi hivi bwana.
Ndio.
Ah.
wewe hujui mambo ya kisungu nini?
Ah.
Wanafanyaje hivi? Wanaweka hivi.
Wewe unasali kali yako hapa.
Mimi nikajua tuko Kariakoo.
Aha.
Dada, angalia malimao, weka vizuri hayo.
Ukishaweka kaa nyuma, kaa nyuma.
Nikae nyuma vipi tena baba?
Sasa wewe una kimbele mbele na mambo ya jui.
Wewe utamuweza huyu? Ah, karibu hilo tena. Mama.
Aisee. Unataka nini tena?
Na maji ya kuteremshia tumbo.
Tena.
Kachukua basi maji haraka haraka wewe mzee, vipi?
Wewe kule kuna bomba kule wewe.
Jamani.
Wewe. Kuna bomba kule.
Niliona wapi?
Bei gani? Alafu pia uchina hela eh. We baba.
Wewe mzee.
Ah, baby tayari. Lete ya kwangu na ya kwako tu.
Ya kwangu.
Lete. Hayo hayo.
Na hii.
Lete tu.
Hii haiko tena, hii inakuja special.
Sasa tunapima huku.
Unapima uzito.
I know, ya kwangu haya.
Kwa unaleta mambo ya ujauzito.
Ah, naomba pesa. Ah, okay. Naingiza huko bwana. Okay, lete pesa tulipe.
Lete kibegi hicho.
Wewe sio kazi yako. Mimi ni cash money.
Kishma ni wapi? Ila ya mwenzio na muninga wewe. Mambo si haya bwana.
Hii kutoka mwanzo na kamata mimi jamani.
Umepewa wewe, umepewa wewe. Haya, shika hamna kitu.
50,000 dada hiyo.
Wewe sasa umekuwa kama na nini bwana? Una vikoba vikoba tu.
Alafu huyu unatakiwa urudishe.
Nini?
Unataka kwenda nayo nyumbani?
Sasa kumbe eh?
Kwani hao nani lako?
Ah, hawa.
Huyu sisi mke wetu.
Mke wenu?
Eh.
Yaani mimi ndo mkubwa, huyu ni nani? Mpishi wa ndani.
Nani mpishi wa ndani?
Mambo haya yameanza lini Tanzania?
Huyu. Unaye vile mke wangu.
Waume zangu.
Hongera dada.
Huyu kazi yake ana Simwi.
Asante.
Ah, Simwi.
Yeah.
Come here.
Ah. Tunasumbuana namna hiyo baba.
Come here ukiitwa.
Tunasumbuana namna hiyo.
Unajua siku hizi wewe uko jeuri sana.
Mhm.
Ujali wakubwa wako wa kazi, ujali cheo yangu. Sasa sikia, nataka mayai macho ya ng'ombe 2, chapati 2, chai ya maziwa, alafu nenda kwa friji hapo juu kuna miguu 2 ya kuku ya kushoto na kulia.
Yaani ni ile maana yake.
So ule nani mletee. Alafu unaona ndefu hizi, wewe unajua kunyoa. Pita pale kwa ule nani Mpemba, lete wembe, ng'oa yote hii, nitakulipa.
Hivi wewe kwa jinsi unavyojiangalia kabisa, utu uzima, akaunti zote zimekufa na nini, mipango ya hela sasa hivi wewe bosi wewe. Bosi unatokea wapi?
Asemaje?
Ubosi ni kazi.
Sikia.
Mabosi alikuwa kina Chief Kiumbe, kina Barabu, Big Boss, akina Marukuba Aziba.
We
Hao ndio walikuwa matajiri wana hela. Wewe kama nani kwanza nikuulize, nataka nikuulize hapo tu. Wewe kama nani? Kama nani?
mimi head of house.
Yaani house ni.
Si house nyumba. Tuko watu tatu. Namba moja Mama Laila, my wife. Flynn, yani my lover.
Namba 2.
Namba mbili Onyango Jakani ndo jua kali. Toto wa Jaluo mwenye kulembua, handsome boy.
3.
Umenielewa? Tatu nani cleaner. Yule anafagia fagia humu ndani.
Ah, my friend. Wewe ni father so house.
Father
Problem huwezi kuwa father. I'm not sure. You dream flow like is you.
halo wewe. Wacha Kiingereza chako utatukana.
Huwezi kuwa wewe father. Yaani wewe utokiza koko unaniita mimi, naona bwana, eti njoo naomba unitengenezee mboga.
Sasa utakwenda dukani ukatafute wembe uninyoe ndefu hizi au unataka tusindane? Simu.
Kumbe hujanijua mimi wewe.
Simu, twende kwa hatua. Utapika au upiki?
Nani apike? Nimpikie nani wewe kama nani?
Mimi boss.
Wewe kama nani?
Mimi siongei na watu mara mbili. Mimi nafanya action.
Wewe nikupikie wewe?
Laila, hii mtu wako anagoma hapa kunipikia. Na ndio maana nakonda. Nakonda kwa sababu sihudumiwi. Huyu tumeweka tu mtu. Jamani, mnaokutaka wapi watu? Haya, utapika wiki.
Mpikie nani?
Utapika wiki.
Nimpikie nani?
Unatafuta ubaya. Twende ukapike. Twende ukapike.
Yaani huyu bwana.
Twende ukapike.
Nikampikie nani?
Mimi.
Ah.
Unaenda wapi?
Nipishe. Naomba unipishe. Bwana naomba nipishe bwana.
Wewe unaenda wapi jamani? Unaenda wapi?
Nipishe.
Unaenda wapi?
Nimekwambia naomba unipishe.
Wewe unaenda wapi?
Nishachoka.
Unaenda wapi jamani? Mbona vidogo tu unataka kulialia, unapiga makelele jamani, vitu vidogo tu, vitu vidogo tu.
Ni vitu vidogo.
Kwa nini vitu vidogo tu? Eh?
Sikia nikwambie wewe bwana. Siku zote ulikuwa unalalamika, sawa? Mimi kwamba mimi sikupatii nini? Ujauzito. Lakini leo tumeenda kupima, wewe ndo mwenye tatizo hilo. Siwezi nikakaa na mwanaume ambaye hunizalishi. Mimi nimekuja kuchora nyumba hapa.